Zaidi na Watanzania hasa waliopo vijijini. Nazipongeza sana juhudi hizi kwani ni ishara tosha kuwa Benki ya CRDB imejipanga vilivyo kuunga mkono jitihada za serikali kufanikisha mipango pamoja na mikakati ya kuwajumuisha Watanzania wengi katika mfumo rasmi wa huduma za kifedha, yaani financial inclusion. Ndugu zangu wa Mugango, fedha ni kichocheo muhimu cha maendeleo ya taifa lolote duniani. Hivyo ukuaji wa sekta hii ni muhimu sana katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini hapa nchini. Lakini ili sekta ya fedha itoe mchango unaokusudiwa, inapaswa iwe imara na yenye uwezo mkubwa wa kuwafikia wateja mahala popote walipo, haijalishi iwe ni mjini au vijijini. Benki zetu zinatakiwa zizingatie mahitaji ya wananchi na ziwahamasishe kutambua umuhimu wa kutumia huduma zao kwa maendeleo binafsi na taifa letu kwa ujumla. Jamani, hongereni sana CRDB, hongereni sana. Wapigeni makofi sana kwa nguvu ndugu zetu wa CRDB. Kwa hili ni dhahiri mnaishi kauli mbiu yenu ya ulipo tupo kwa vitendo kupitia mkakati madhubuti wa kusogeza na kutanua wigo wa huduma kwa wananchi. Na leo mnazindua tawi hili hapa la Mugango kwa nguvu zote. Ndugu zangu waalikwa, mabibi na mabwana, tumemsikia hapa afisa mkuu wa biashara akielezea kwa kinagaubaga fursa mbalimbali zinazopatikana kupitia huduma na bidhaa mbalimbali zinazotolewa na benki yetu pendwa ya CRDB. Binafsi naomba nijikite zaidi katika faida za kutumia benki kwetu sisi wananchi kwa ujumla. Faida ya kwanza, ndugu zangu wananchi, kuna kuwepo na usalama wa fedha kwa wateja. Kuna kuwepo na nini? Usalama wa fedha zetu kwa wateja. Hii ni fursa nzuri sana kwetu, kwani kuweka akiba benki kuna kuhakikishia usalama wa fedha zako. Na zaidi, natambua baadhi yenu tumekuwa tukihifadhi fedha nyumbani, hivyo kuweka kwenye hatari za kuzipoteza kutokana na wizi au janga lolote linaloweza likatokea. Na majanga yako aina nyingi ndugu zangu, si ndio? Pale ambapo mtu unatunza pesa yako, pengine unatunza kwenye mto, si ndio unavyofanyaga Wajita eh? Lakini wale wa zamani, siku hizi mnaweka pesa benki. Sasa hata hivyo unaweza ukaweka pesa yako nyumbani ukaiweka sehemu kwenye chungu, halafu ukafunika, panya akaja. Na wale panya wanakula vibaya zile fedha, zile noti wanakula pale katikati. Sasa ndio tatizo la panya, sio wana akili gani wale wa hivi. Lakini wengi hapa mtakuwa mnayakumbuka majanga yaliyoharibu mali na kuwasababisha ndugu zetu maskini. Nafikiri wote mnakumbuka yale yaliyotokea kwa ndugu zetu wale wa Manyara pale palipotokea maporomoko ya tope. Lakini sio hao tu, ni wenzetu hata ulikuwa mmemlisikia mwenzetu wale wa Rufiji kulitokea mafuriko na maeneo mbalimbali. Lakini kwa majanga yanapojitokeza katika maeneo hayo, wale waliokuwa wametunza fedha zao benki wanakuwa hawana wasiwasi, pamoja na tatizo linakuwa limewatokea, kwa maana kwamba wanakuwa na uhakika fedha zao zimetunzwa sehemu salama. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wametunza pesa, maana yake ni kwamba pamoja na ile matatizo yalikuwa yamejitokeza, lakini walikuwa na uhakika fedha zao ziko salama. Wito wangu ni kwa wananchi kuendelea kutunza pesa zenu benki, lakini kutunza pesa zenu hasa CRDB, kwa kujua kwamba pesa zenu zitakuwa ndani ya mikono salama, si ndio ndugu zangu?